Naweza kuuliza hivi, huku Kenya music artist wengi wako na talent lakini wana recognition. Kwa nini huko majuu watu wenye hawako able to make good music, conscious music, ndio wana make it, ndio wana make
Yeah. Na huko ni opposite.
Huku tuko na watu wengi sana wana make conscious music. Kwa nini, mbona ni hiyo ni ngumu Make it nayo conscious music?
Ku make it? Eh?
Yeah, hiyo swali ni heavy. Kuna kitu moja unafaa kujua. System haiko for the consciousness ya watu ku open up na kuchanuka.
Yeah. Kuchano
Akili yao.
Inataka kuacha watu wamesleki.
nataka watu wako masleki hivi.
Yeah, Babylon system ndio hiyo.
Eh.
Inataka kufanya na vitu zote unaona wanapiga hizi kama vanities, huwa ni vitu za kuzubaisha wasee. Na naweza kuambia kuna watu ambao wametoboa ambao kwa cheza conscious music. Kuna kitu kama reggae. Bob wakati alianza, Bob unajua alikuwa wapewi airtime.
Airtime, yeah.
Eh.
So ilibidi mpaka wakaanza kuvunja watu wa radio, ndio wakawaambia jamaa, mkipita pale kwa yadi yetu msipocheze muziki tapambana na nyinyi. Unaona?
Right.
Yeah, mkicheki ile documentary ya Bob mtaona hiyo story tu. So conscious music walikuwa mpaka wamewafungia kwa mute wasiweze kuspread hiyo positivity. Unaona kama ipo hii positive music iko ina spreadiwa kama sasa hivi vijana wana indulge kwa mambo ya mavichuri.
Ah.
Kuna vitu kama hizo. Vichuri ni noma. Unaona? Ingekuwa kuna hii muziki ya consciousness ingekuwa inatumiwa for that platform ya ingekuwa poa.
Ah, ingekuwa na beautiful impact, yeah.
Lakini sasa hiyo vitu ziko watu hiyo wako out of control.
Ba
Ile energy wanaweka kwa negativity ni more.
ni more.
Alafu kushika shika watu ngeta, unajua youth wana nguvu. Now kama mwezi wa engage kwa kitu positive, wataenda hapo wakifanya hizo vitu wanafanya. Tukiwa age yenyu, which I know I'm older than you guys, tulikuwa tunaona mpaka tutoboe because hiyo time ilikuwa ni time ngumu sana hapa.
Yeah. Ah.
Ilikuwa tukasema wacha tuone taendaji kama Jabali, hii talanta yetu itupeleka wapi?
Ah.
Hiyo focus tulikuwa nayo ndio ilitupeleka kule tulia.
Same drive.
Yeah, sisi wote tulikuwa ma sportsmen. Tulikuwa sportsmen, mimi nilifanya taekwondo. Nilifanya taekwondo mpaka kwa higher level. Unaona? But nikaangalia nikasema muziki ndio ilikuwa imeingia kwa nini sana. Nikasema acha nitaunda do na hii at least kusurvive. Passion will come first, alafu the dollar ikafuata.
Code system yao inakwanga nini? Unaweza get place fulani usiku huwezi tembea na hoodie. Una get? Sasa huko hivyo point gani inakanga ka weakness ni kutoka unaweza pata kuna yard fulani huwezi pita like 6 p.m. As in my rules, as in terms hivi. Kuna hadi zingine wako na lingo.
Ni kweli.
Kuna wengine wako na language.
Ndio hiyo.
Unasikia kuna msee kaa base fulani Baton Rouge huko US. Unasikia hawezi kuambia sorry, atakwambia pardon the body. Una get?
Baton iko Louisiana.
Baton Rouge. Baton Rouge. Louisiana hizo yeah.
Wewe umekuwa unafuatilia hizi madocumentary eh?
Mangoma, mimi unajua mimi msanii hata mimi yeah.
Baton Rouge Kuna kuanga na magengi.
Uh-huh.
Na hizi gengi wasema kuna time ilikuwa, kumbuka kulikuwa na time ya West na East.
Yeah.
Kulikuwa na hiyo guoko one time. Mahali panaitwa Philadelphia.
Gaza na ile sere.
Mahali kulikuwa inaitwa Philly. Unaona? So kulikuwa na hiyo kitu, but unapata kitu nimekuambia, unapata vijana mtaani mahali kama hapa tuwezi kaa in peace.
Ah,
Kumbe ulivuka zone. Unaona ile street iko pale?
ule mbozi
Ile area ni ya wase fulani na hii area ni ya wase fulani. Kuna code fulani hao wakana.
ma outlaws
Huwezi vaa bandana ya red, huwezi vaa ya blue.
hiyo
Huwezi vaa hood. Ukifunga kumbe una send the wrong message.
una signal ba.
Kijana kama wewe, hii age yenyu, mko 20s, si ndio?
Yeah.
Mazee, before fike 30 ni noma. Before fike 30 ni struggle maze.
Ni struggle. When you get the light, shine manze.
Unajua unasikia hii philosophy ma yeah.
Saidia wazee. Unaget? Unachiki
Ni philosopher. Mimi hata na learn.
unaget kaa wewe umeweza kutumeet na tumeweza kupatana because tuko on the same frequency.
Ndio hiyo.
That's why unaona kuna frequency inaitwa sa Capital FM.
Ndio hiyo. Yeah.
Na kwa Capital FM kuna sub yake niseme ni 92, yani ama 92.3 ama 92.1 Megahertz.
2.3.
Megahertz ni frequency ingine. Unaget? Na uweze kuget your message.
Kweli.
Hivyo ndio yuko manze. Sasa tunaweza patana juu tuko na the same.
Yeah, hii noma. Noma.
Sema kuna kitu na gain na sisi na sisi tuna gain kwako.
Wanasemanga kuna wanaitwa meditations waliimbaga mahali. Even the youth can teach you wisdom.
Eh.
Don't get up, don't give up, your day will come.
Tang, pararara.
Shut Eh,
Na hiyo kitu hawezi look down on the youth, hawezi look down. Waje waambie, hawezi.
Naona kwa nini unafanya music?
Yeah.
Umeget some knowledge out of it.
Because muziki yangu pia, muziki yangu iko deep namna hiyo. Kuna huyu Wells alisema knowledge nini.
Knowledge.
Wewe ni msanii. Nataka kuna ka freestyle ka kitu kokote utatupatia.
Yeah.
Yeah.
Unaweza nitupia beat.
Yeah. Wataka beat.
Kitu tu classic tu.
Ah. Eh.
Ni vibe tu. Unachiki kama
Okay, unataka beat eh. Wataka beat eh.
chill tu.
Eh.
Okay.
Nipatie debe, nipatie mtungi.
Tengeneze hii.
Itatoka, itatoka, itatoka.
Pale Afrika na music ni nini?
Eh, itatoka. Eh.
Natural.
Aha.
Okay. I go by the name Cruiser Cheesy out here. Ain't nobody else gonna tell me how to do it.
Yeah.
I'm just tryna floss for my niggas down here. Just to prove them wrong, them nigga, we can do it. This is the thing that they said I'll never do. Look at me, mama, on the TV coming soon. This is just a program trying to feed us the youth. Hope you understand me, one day you gonna recall. This is the story, the flow kinda juice. Ain't nobody else can tell me how to choose. I know how to pick my aim perfect. Mi nikasonga, sikutaka kujua kalidu nikalong. Life ni fupi, mi sijifungi. Mistari nayo nazibonga sifupi. Cheki vile nabonga manzi history ngumi. Mi ninabonga man nigga philosopher make a chance.
Nilikwambia inatoka. Nilikwambia inatoka. Eh, eh.
Ama tuchape hata ile ya convo. Nakumbuka.
Napiga tu story.
Tunapiga story na ngoma.
Haya, same beat ama
Wacha anze, yeye ndiye ana throw the challenge.
Unajua mimi ni nani? Mimi ni Sent Boy. Na kuweka ngumi ya sura. Unajua mimi ni chura na mimi naruka. Unajua mimi na come through na mimi ni ule kijana mbaya.
Yeah, man, yeah, man, yeah, man. Fire! Anyways, catch us next week on the next episode ya Jabali Mtaani.
Preview.
Tutakuja kwa mtaa yako.